Naomba ufanye mambo yako, usio unafuatilia mambo yangu. Nadhani umekosa kazi za kufanya eti. Achana na mambo yangu. Nadhani umenielewa.
Jina lake lina thamani sana ninapomuita, lakini si wewe. Kwa nini?
Njoko unajidanganya. Siku zote nakwambia kama wewe unaishia kutaja majina, kwangu mimi na thamani zaidi ya Lulu. Na kitu kimoja tu, yule ni wa kwangu mimi, si wa kwako. Isitoshe tu, yani ananipenda kupitiliza. Ni chakula vyake vingi. Sio wewe ambao unaonga alafu mimi napewa bure. Na kamwe kisima cha mtu mzima hapaswi mtoto mdogo kutia kata yake. Kile kisima tayari kimeshachafuka. Ukijaribu kupiga mbizi utakutana na luba na chula, watakungatangata tu kwenye mwili wako.
Vizuri sana. Una maneno mazuri kama mrembo anayetongozwa.
Nani?
Hujaelewa?
Mimi mrembo? Niangalie mimi. Mimi mrembo? Mimi mrembo?
Niachie!
Mimi mrembo?
Niachie!
Kuvuruga sasa hivi.
Niachie!
Nitakuvuruga.
Niachie!
Tulia. Wa, kuna nini?
Malaya uliokosa soko wewe.
Wewe nini? Kuna nini?
Ongea na huyu mjinga mjinga mmoja ananipitia kwenye anga zangu mimi.
Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe mnapiga piga kelele tu, watu wametulia ndani mwa nini?
Mimi siongei na nepi.
Kuna nini?
Naongea na mwenye nepi. Ongea naye atakwambia.
Chunga sana wewe. Na mwaka huu lazima nikuonyeshe. Ongea na yule bwege. Niangalie sana.
Hawa mwanangu.
Niambie mama.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Hatujambo, sijui za utokako.
Mimi namshukuru Mungu, kajua kanawaka, yani nimetembea huko.
Jua kali kweli, maana mwendo nimetoka kuamka sio muda hapa.
Ina maana hata chai hujanywa?
Sijapika hata chai, hata moto wenyewe sijawasha.
Hawa binti yangu.
Niambie mama yangu.
Mwenendo unaokwenda nao sio mzuri hata kidogo.
Nini tena jamani? Maana kila siku malawama.
Nataka tu nikueleze. Siku zote mwanamke mtiifu huilinda ndoa yake, bali mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kwani mama tatizo nini?
Mumeo kaja kwangu analalamika. Tabia na mwenendo wako sio mzuri hata kidogo. Nisikilize Hawa. Marafiki ulionao si marafiki wazuri. Au kama unausikiliza moyo wako unakudanganya. Jione kwamba kila siku wewe ni mtoto. Umekuwa kama maji ya bahari yanaingia na kutoka. Wakati wa kipupo yapo, kiangazi yanatoka. Sasa ninachokwambia mimi, mumeo analalamika kwamba anapokuja nyumbani humjali wala humthamini. Hivyo ndo nilivyokufunza.
Sasa mama, hivi nimsamini vipi, nimbebe mgongoni au?
Hawa, sitaki majibu unaoniambia. Na usipoangalia utamkosa angali bado unampenda.
Yaani mama kuzungumzia kumpenda sasa hivi yule mwanaume, hata simpendi, yupo mwenyewe ambaye unampenda.
Endelea. Na ndio maana ikafikia mahali ukamwambia kama yeye akiona cha nini wenzio wanakitamani. Hao wanaokitamani wanakitamani kwa kuwa wanakuona unakula, unavaa, unalala. Upo.
Ila mama wewe ambao unaona tu unaona kama mimi ananijali, lakini inawezekana muda mwingine anitendei haki. Kuna vitu vingine ambavyo mimi muda mwingine navihitaji afu yeye anipatie kwa muda mwafaka.
Nisikilize. Na siku zote Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mimi sitaki kukuambia maneno mengi sana kwa sababu nilishakwambia nyuma. Ninachosema hivi, una hiari ya kuchagua mbivu au mbichi. Kwa sababu hata sungura alipozirukia sana alisema hazitaki mbichi, lakini zilikuwa zimeiva. Sina mengi na wewe. Chagua moja, kusuka au kunyoa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Mimi nilipitia ujana, lakini sio kama wewe unavyofanya.
Hakika nimefurahi sana leo. Sijui hata niseme nini. Yaani nina amani ndani ya moyo wangu sipasi kukwambia. Ila kuna vitu ambavyo havijakaa sawa hawa. Unajua wakati mwingine mimi nikikuhitaji wewe basi ni lazima tuingie gharama. Yaani twende mbali tukapoteze pesa nyingi. Hivi unaonaje, kwa sababu mimi chumba changu na chumba chako kipupua na mdomo, unaonaje siku moja moja wewe unaingia chumbani kwangu afu tukamalizana au mimi nije chumbani kwako?
Naogopa lakini
Sawa. Unachogopa nini? Hem, jiamini huko na gentleman eh?
nakupenda sana, lakini unafikiria mume wangu akija kujua itakuwaje?
Jiamini. Kama tumefikia hapa mimi na wewe, unachogopa nini?
Ni kweli, lakini anaweza akaja siku akakukuta, nafikiri kinaweza ikatokea nini?
Mimi mwanaume bwana, mimi najiamini. Au unaona vizuri mimi kupoteza vijisenti hivi vidogo vidogo, na unajua mama mimi sina kazi sasa hivi. Eh? Wakati mwingine wewe ndo unanilisha hapa. Angalia hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kuhusu hizo gharama zako, basi nitakurudishia.
Nasema kweli.
Nitakurudishia pesa zako ambazo umetumia leo.
Yaani hapo ndo unaponichanganya mimi, yani ndio kitu ambacho I love you.
I love you too.
Tambua mimi nakupenda.
Alafu kuhusu mume wangu akiwa anaenda kazini, basi utakuwa unakuja chumbani kwangu au mimi nakuja chumbani kwako ili tuweze kuwa huru.
Wow. Yaani hapo tutakuwa tunasolve hivi vijisenti. Kiukweli umenifarijisha sana, nimefarijika ndani ya moyo wangu. Lakini kuna kitu kimoja hawa nataka nikwambie. Na mimi niko tayari hata nikuoe, jamaa kuache nikuoe mimi. Umeona? Yaani niko tayari kabisa mimi nikuoe. Unajua yaani jinsi ulivyo hivyo kiukweli unanifanya mimi nakula chakula kizuri kwenye kiza. Mimi sipendi. Nataka nikile ni kwa nafasi, nile taa inawaka, nataka nile ni nafasi. Ndio maana nakwambia siku moja moja unakuja chumbani kwangu au chumbani kwako nije. Umeona? Lakini hivi tunaenda nyumba za wageni, sijui wakati mwingine tunagongewa milango, muda umeisha.
Usijali mpenzi wangu, kuhusu hilo tu, tena utanioa.
Asante. Ila kuna kitu kingine hawa. Unajua mimi nina wivu eh? Wakati mwingine naingia wivu sana ninapokuwa napo karibu na njoka. Yaani moyo wangu unaniuma, sipendi bwana ukae karibu na njoka. Si unajua jinsi ulivyo au yaani naumia. Yaani naumia sana, sitamani hata kuona yule jamaa.
Usijali. Bye. Mimi naenda kupika.
Haya, asante. Basi vikiiva basi tutaniwekea, au sio?
Usijali. Nipikie nini leo?
Na siwe chochote utakachopika mimi niko poa. Ila siwezi kufuatana na wewe, si unajua hapa mtaani. Maana macho ya watu bwana ni mengi, wataanza oh na nini na nini. Wewe tangulia afu mimi nitakuja.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Haya. Nitakapokuwa nakuletea chakula basi nitakuletea na huo mzigo.
Sawa, nitashukuru.
Haya baby.
Haya, asante.
Poa.
Mtoto ananichanganya.
Nikwambie kitu mke wangu, kama isingekuwa hilo jicho, hata nisingekuoa.
Niambie mume. Hapo na matani.
Maana leo umenipa uhuru, yaani kama siku ya kwanza tunaoana.
Kweli?
Je, mimi nimekupendea nini? Nakwambia siku yake. Leo umejisikia wewe.
Wewe unapenda midevu
Mwanaume ndevu hata kama huna pesa. Nasikia una ndevu.
au sio? Na najisikia gharama naweza kufa macho.
Nikwambie kitu. Mwanaume sipokuwa na ndevu ni kiskari.
Au mimi maana najikubali.
Kumbe nini? Ngoja nikwambie kitu. Mtu amekuja umiko. Mimi sina amani.
Kwa nini?
Basi tu yani, sina uhuru. Donge natamani hata nikae nawe na mume wangu. Tu tunapiga stori kama hivi.
Mke wangu bwana, kuna vitu vingine havihitaji kupe pressure.
Nachukia.
Unajua kama umiko ni mpita njia tu hapa. Na hata hivyo nikwambie kitu. Namfanyia mpango wa kibarua huko. Akishapata kibarua chake hapa na ama.
Hey, jamani, nitakuwa huru. Basi umemwona hata alivyopita pale mwanzo. Kanikata jicho.
Achana naye, mtoto yule.
Mtoto. Mtoto midevu yote ile mtoto. Wewe, naomba unisikilize. Kama ulikuja hapa kuishi kwa amani, utaishi kwa amani. Na kama umekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia mambo ya watu, yatakushinda. Hapa hutaweza kuishi.